Hii ni ripoti ya Wasafi Media kutoka mkoani Iringa na mimi ni Shalom Robati. Mkuu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Queen Sendiga ametoa siku 7 kwa wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA mkoani humu kuhakikisha inaisimamia kampuni ya ujenzi inayojenga barabara ya Zizilang'ombe-Ngerewala mjini hapa kufanya marekebisho kwenye sehemu ya barabara ambayo mifereji yake imebomoka kabla hata ya barabara hiyo kukabidhiwa.
Na nakwambia umenipa taarifa ya uongo, tutakuja kuvurugana hapa. Nitakunja kunja mtu nimtie kwenye pochi hapa niondoke naye.
Kauli hiyo inakuja ikiwa ni siku moja imepita tangu msamaria mwema ambaye ni mwananchi mkazi wa manispaa ya Iringa kurekodi kwa simu yake ya mkononi sehemu iliyobomoka ya barabara hiyo na kurusha katika mtandao wa Instagram.
Sasa si ndicho hichi? Hapa ni kitu gani hapa?
Ndio nasema movement remove ya mtaro.
Ehe.
Kwa hiyo ukirekebisha hapa hiki kipande kinachobaki uweke simenti
Makoli, hii hapa ni nini?
Mkuu wa mkoa anafika katika eneo hili na kujionea hali halisi kwenye barabara hiyo baada ya sehemu kubwa ya barabara hiyo ya urefu wa kilomita 1 inayojengwa kwa zaidi ya shilingi milioni 600 kubomoka, hali ambayo inamlazimu kutoa kalipio kali.
mtaro
Hapa pavunjwe na patengenezwe tena. Siku zako 7 wewe na mkandarasi wako kwa gharama yako. Habari kalipiana mimi sitaki. Na mnajua na barabara zako nyingi za hapa mjini ni mbovu. TAKUKURU mpo? Hapa naomba utaratibu wa namna ambavyo hii njia ilivyojengwa, naomba taarifa yake. Sawa, project hii ya barabara hii. Hii yote kutokea kule sio mpaka kutokea kule hivi, naomba taarifa.
Meneja wa TARURA mkoa wa Iringa Mhandisi Makoli Kisale anatoa ufafanuzi kuhusu kubomoka kwa barabara hiyo.
kwamba tunapoanza kujenga mitaro, ukianzia kuanzia huku juu hakuna mtaro upande huu kwa sababu ya design na kupa catchment area, kwamba maji yanapoanzia juu huwa sio mengi sana mpaka yanapofika chini. Ndio maana ukianza kusogea.
Wataalamu.
Na 20. Kazi hii ilianza tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2021 na kukamilika kwake ilikuwa ni tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2022 na utekelezaji ulikuwa ni wa miezi 6. Kwa kazi kubwa alizozifanya sasa katika barabara hii ya kutoka Don Bosco Mawelele mpaka Zizi ilikuwa ni kujenga kwa kiwango cha lami kilomita 1, na kwenye ile barabara ya kutoka Ngelewala kuingia Machinjioni pale kwenda Mkoga ilikuwa ni mita 650.